Hivi. Unaona bwana. Tukaenda 2000, ikaja 2010, ikaja ya 2013 ambayo kidogo, lakini haikulili sana, imekwenda sana katika kubadilisha kadi. Hii ilikuwa chini ya Jamal Malinzi. Ilikuwa ni kikadi ambacho kama cha tembo kadi vile.
2013.
2013. Imetoka ile ikaja kadi gani? Nazo ndani, lakini sasa hata kuja nazo hapa nimeshindwa. Kama kadi nne hivi. Sio? Katika kadi hizi zote nne, kadi moja ndio inabeba katiba halali ya Yanga.
Kadi nne.
Katika kadi nne zote, kadi moja inabeba katiba halali ya Yanga ya mwaka 68.
Ni kadi ipi na ya mwaka gani? Ndo halali.
Hiyo ndo halali ambayo hiyo sisi kule mahakamani tulivyoshtaki katika kesi yetu ya kwanza, shahidi alikuwa Rita,
Msajili wa katiba.
msajili wa katiba. Sawa? Tulimuuliza katiba gani halali ya Yanga Afrika. Rita akajibu katiba halali ya Yanga Afrika ni ya 68.
Kwa katiba zote hazikuwahi kufika Rita.
Shida bwana. Sisi ikabidi tuwe nazo zenye nyaraka. Nikafunguliwa kesi ya kwanza na marehemu Mzee Juma Mwambero.
Mwaka gani?
Nakumbuka ni 2010 ile.
Ndio kesi ya kwanza.
Kesi ya kwanza hiyo. Huyo ndo mdhamini wa klabu mkuu. Sawa?
Wakati huo Yanga iko moja tu.
Yanga moja. Hayupo Mama Fatuma Karume katika udhamini. Sawa? Hayupo Mzee Jabiri Katundu katika udhamini. Sawa? Hayupo Francis Kifuko Mponjoli kwenye udhamini huo. Sawa? Hayupo Barozi Ame Mpongwe. Wote hawamo hao. Sawa? Klabu imekwenda imeshikwa na mfadhili wetu Yusuf Manje. Yusuf Manje anakuja pale kwa kukuta mgogoro mkubwa sana. Yanga kampuni, Yanga asili, Yanga asili Academia, magrupu matatu hayo. Marehemu Mzee Mzimba, Mwenyezi Mungu amweke mara pema, na walikuwa ni watu ambao wanaitwa sana bungeni. Sawa? Yalikuwa wanajiri kule bungeni, sisi kwa juu.
Kwa hiyo wakienda wakirudi hawasemi.
Wakienda wakirudi hawasemi, mgogoro unazidi. Mimi nilikuwa katibu mwenezi kipindi kile. Sawa? Katibu ongea, mimi naongea.
Kati uonezi wa Yanga mawasili, yani Yanga wenyewe original.
Yanga yani ukichukulia moja kwa moja kama sasa hivi ndio ule msemaji wa klabu. Kwa hiyo sio Shabani, usifananishe na Shabani Kamwe bwana.
Ali Shaban Kamwe.
Hali Shabani Kamwe yule hali Simba. Watu wengi hawamjui kama yule Ali Simba.
Sasa tutaenda huko mbele,
Sio bwana. Basi mgogoro ule ulivolindima, mtu wa kwanza tulikwenda kwanza mahakamani na kesi ikatakiwa ifanyike suluhu. Mheshimiwa akashindwa kuihukumu ile kesi. Vimemo vinatembea
Kwenda kwa mheshimiwa.
kwa mheshimiwa, usihukumu, waweke chini yao katika mwafaka. Tunawekwa chumbani, mahakama imetufungia ndani, tuelewane. Ngumi zinadondoka humo ndani.
Kwa mmepigana tena.
Humo ndani.
Yanga asili na Yanga.
Na kampuni. Mheshimiwa anapiga simu, jamani, au humu ndani kuna ngumi, watu wanapigana, mimi siwezi kesi, siwezi. Hakuna kukamatwa mtu hapo, utakamatwa vipi wewe na watu? Sio bwana? Hekima ya watu siwezi kuelewa hekima ile imetokea wapi. Mzee wetu Yusuf Makamba, sawa, akautaka ule mgogoro asuluhishe yeye. Akatuomba tutoke kule mahakamani twende katika ofisi yake mkuu wa mkoa. Tukatoka tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pale, Makamba ndio yuko pale. Akatueleza, wazee wangu, mimi nataka sasa ili swala liishe. Kwa jinsi mlipofikia nyinyi chuki zenu, haliwezi kuisha hivi, lakini nitakukabidhini mtu wa kusuluhisha hili swala mpaka litakwisha. Tuangalie usajili makini wa Yanga. Mimi ndio namwambia engineer, hii habari ya Juma Balinya, Continue nini, hii inatoka wapi? Yanga haina hela. Nimemuuliza mimi nikamwambia Yanga haina hela.
Kama haina hela wewe niambie mimi tu Magoma kwamba Yanga haina hela.
Wewe ungefanyaje?
Na watafutie watu wenye hela.
Wewe nao?
Nitakosa wapi watu wenye hela? Watu wenye hela nitawakosaje? Nao ningewatafutia watu wenye hela. Bwana Yanga haina hela, nikawatafutia bwana wenye hela hapa kaa nao. Sawa bwana, sajili timu mzuri. Simba anacheza kombe la Afrika, wewe unakuja hapa kuja kuangalia mpira wa Simba, uwaone pale wachezaji? Yule Aziz Ki sio mchezaji yule.
Wewe ndio ulisababisha Aziz Ki asajiliwe.
Ndio maana yake.
Kwa Aziz Ki bila Magoma asingesajiliwa Yanga.
Nakwambiaje, mimi ndio nilokuwa nimependekeza kwa Mshindo Msolla. Yule Aucho na Diarra.
Diarra umemwona wapi?
Kombe la Afrika.
La vijana.
La vijana lenyewe la timu nani, timu wachezaji wa ndani mpaka wanaingia finali.
Chani ile.
Kwanza beki ground yake yote kwa mabeki wote wale mpaka golikipa mmoja yuko makini. Nikamwambia Msolla,